What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I'm here in Seme, a very nice project, a project that I have been handling, I think, for the last 6 or 7 months. We started this project around April, and here it is. I always tell people that the journey of construction haitaki haraka, haitaki pressure, unaenda tu pole pole, and this is an example of that project. Building this house was very hectic to our client. She's a lady, and sometimes I sit down and I admire her. I just admire the she has always kept the faith. She has been fighting until where this house is today. Najua hata yeye mwisho wa mwaka ikifika na look back, because where the house is, yeye anaweza ingia na ishi kwa hii nyumba kabisa. We are on the process of finishing. Finishing is another hectic process when it comes to construction. I will not lie that to you. I know most people always think that after plastering, sasa mambo yako imeisha. It may take you millions again to do your finishing. So our client here, after we are done with plastering, she decided that, "Isaac, you started this project and I would like you to continue just ensuring that tunaendelea na kazi yetu vizuri." And for me, those who have believed in me, I have never let them down. Huwa nahakikisha I bring on board people who will give you an excellent job. So today on this house, yeah, it has also given me an opportunity to talk about or to showcase what I always tell people. Some of the things that are on this house, I have always advocated for them on my channel. I always tell people that after plastering, hufai kujipatia pressure na mambo mingi. Look at this house. Tumeifanya venye tumefanya na hapa tuko. As we speak, the house is just amazing. Finishing. What is finishing? House finishing ni hiyo sasa unaanza kufikisha nyumba mahali mwenyewe unaridhika, yes, this is what I wanted. And for our client here, we started from inside. This is our veranda. Maybe I should give people tour before I give you. We are done with the skimming. Tumefanya ceiling na tumefanya tiling. Tiling imeisha ndani, imebaki tu kitchen peke yake yenye fundi atakuwa anaingia hapa next week to ensure that imemalizika vizuri. But look at this. This is our house. I know this is one of the houses that I will be proud of in the near future kwa sababu kazi iko safi. You look at grills, tulipaka rangi, and I will be explaining that, by the way, because I understand kuna mtu aelewi ama ako na pesa limited, so ajui anaweza fuata njia gani. I'll be explaining that. Let me give you a tour first. This is our veranda. Then we come in, we have a door here taking us to the sitting room. This is our sitting room. Look at that. Iko na ni kidogo. Hizi ni vitu niko, it is still under construction, but tiling done also, I believe it's well done. Then you look at the walling, we did skimming. I'll be explaining now from here what next. This is what most people don't understand. Nafaa nianze na nini, niende na nini, niende na nini. Look at ceiling. Ceiling, for me, I always say that we will always give you the best. I understand my guy, and also I need to mention this. My guy is somehow ako expensive kidogo tu, but now when it comes to the delivery of the ceiling and the work itself, hata nyinyi wenyewe mnaweza ona you can't compare this to any other ceiling, eh? Ukiangalia hapa rangi anaipaka maru very nice, inanyooka vizuri, inafanyiwa skimming vizuri, rangi inapakwa inakuwa very nice ukiangalia sawa sawa. So that is exactly what we are doing here. This is our sitting room. Tiling guys wamekuwa hapa, nikawatuma Kakamega. Sahii wameingia break kidogo. I think they will be going either in Mabanga or somewhere, because I was told by my client in Mabanga and Ndali, my good Gen Z, alisema pia yeye very soon tutakuwa tunapanga mambo yake. But look at this house. Ukiangalia, najua kuna mtu mahali anasema mimi yangu ikifika hapo.
Ninaingia. Mimi ni mmoja wa hao watu kwa sababu we huyu client ametoka mbali. Hata mimi naweza mwambia lakini ako na nini ya skimming, nini za skimming tulikuwa tumequote tu ziko. And I was telling people even the last time that the reason why, I will be showing you that. Let me leave that for now. We have our dining here. Look at this. This is our dining. Dining yetu ndio hiyo. Iko hapo na dirisha tamu. The windows pia. On this house, I know initially watu walikuwa wanasema hiyo nyumba iko na giza, hiyo nyumba iko na giza, but for me, since I always do this, I always advise on this. Ukishafanya skimming hivi nyumba ina change. You can see the lighting, the natural light in this house. Client hataki mambo mingi. Sawa sawa. Then we come here, we have our kitchen here. This is our kitchen yenye itakuwa inawekwa tiles na granite next week, that is, na iwekwe vizuri, alafu hizo vitu zingine zianze kufanya nini? Kufuata. So hii haijawekwa kwa sababu hizi hazikuwa zimekauka vizuri, na nikawaambia hapana, just take a break kidogo, alafu mkuje mfanye nini? Mweke. Wakikuja ndio watakuwa nafanya hata skirting ya hii. But that is our house. Najua mtu anajiuliza hiyo ukuta mbona umechafua. Hii ni kawaida ya ujenzi. And I will be explaining that the process ya kuweka hizi vitu zote kwa nyumba. Unaweka ceiling, ukishamaliza skimming, tiles, ukishaweka tiles zinachafuka hivi kidogo, tena unarudia skimming. Si ati kuna mtu anaharibu kitu ya mtu mahali, but that is the process. I will be explaining that process after this tour. We have rear porch here, very nice. Look, I'm proud of my guys. I'm proud of my this designer guy because he has never let me down. Also, we have here staircase. Unaona zimewekwa ni vizuri. Zile zetu za 2 feet. I always advise people this is the best way to put your staircase. Ukipanda, unapanda kama muheshimiwa. Sawa sawa. Then we have our laundry here. Also tiling itakuwa inawekwa hapa. Mambo ya client wetu ikuwe sawa sawa. Let me go back to the sitting room so that I give you the tour of bedrooms, because there kila kitu imeisha. And let me also take this opportunity to congratulate my client. It is not easy to do what you are doing. I know how expensive this is. I don't take it for granted. Kwa sababu niwaambie process, wacha niende master bedroom tumalize ndio tuendelee. Then here we are going to the master bedroom. This is our master bedroom. Ona kazi inaendelea vizuri. Look, very nice. This is our master bedroom. Also simple gypsum. We did a simple gypsum. It was done well. I congratulate my guys for this because hii nayo sisi tulisema lazima tufanye. Sawa sawa. And I'm glad today I had visitors, by the way. Nimetembea na wao wakitaka kuona hiyo nyumba ya Seme because client lazima afurahie pia. Sawa sawa. So this is our master bedroom. Look at that master. Ndio hiyo hapo, tamu tiles zishawekwa, and then we have this is our gypsum. I know people will be asking me now what next. I will be telling you what is next just in a few. Coming here, we have our walk-in closet here. Very nice. Our walk-in closet ndio hiyo imeingia vizuri. Tiles ndio hizo zimeingia. And then we have our washroom. Unaona choo yetu tamu kubwa, very spacious. Our client has all it takes to enjoy her money. Na mimi namwambia congratulations because it's not easy. And my team ndio hao wameweka tiles vizuri kwa hiyo ukuta, wakaweka, tuko hapa na nini? Haya, niko kwa video na kupigia. Haya, then we come on this other side, tunarudi huku, turudi tu huku niwaonyeshe mambo venye inakaa pande hii ya Seme. Let's go to the other bedroom. Sawa sawa. Then coming on this side, tunaingia huku, we have a grill here. So our grill, it is here, tuliiweka to usher you to the next nini. Watu wa tiles wamekuja nao wameweka tiles kila mahali, nyumba iko smart. We have our bedroom one here, very amazing, natural light, the walls, Look at skimming, it was done well. Then we have plain, eh? Tuko na plain what? Plain gypsum iko pale, and then hapa chini tiles zimeingia vizuri. Haya, turudi huku niwaonyeshe common washroom. This is our common washroom. Look at it, also well done. Sisi hapa client, lakini pia tuambie watu, the process of doing this is not easy. Ina involve watu kulia na si watu tu, client, kwa sababu unaona kuweka tu tiles hivi kwa ukuta, nyumba yako ikae the smart namna hii. Now what we'll be doing here, tutakuwa tunaweka nini hapa, Tutakuwa tunaweka hizo arch strip na corners, sawa sawa. And then we have our prayer room here. This is our prayer room, also very nice, currently acting as a store. Kuna mtu hapa ananipigia, namwambia nitampigia. Haya, this is our room, very nice, look at it. Kako vizuri, prayer room or study room. And then on this side tuko na this is our another bedroom, our bedroom one. This one is en suite, so it's kind of unique compared to the other one. It's en suite. Ndio hiyo iko na space yake mzuri. Coming here, let me show you the washroom. The washroom here iko namna hii. Look at that washroom. Ndio hiyo sasa. Now what will be happening, mzee ndiye mtu wa mambo ya marangi na amekuwa na, I told you that he had lost his mother. I think he will be resuming, and the first step itakuwa pale Limuru amalizane na ile nyumba, because ile nyumba pia imekaa kidogo, sawa sawa. But atakuwa anarudi na tutengenezee mambo yetu kuwe sawa sawa. Now, what is the process, or what is the process of finishing? Which process should you prepare if you are doing your house and you are almost doing that na hauna pesa ya kutosha? Najua kuna wale watu wako na pesa wanaweza unganisha tiles na gypsum na ukuta at the same time, but kuna wale like our client here. Huyu client si hata pesa. Let's also be clear on that so that someone does not say huyu client hana do. Huyu client si hata hana pesa, lakini anaweza pata pesa in bits. Sasa sisi tunamfanyia kazi. Now, what is the process? The process, like this house, you after plastering, you need to do blundering. Blundering ni ile mbao zinagongwa around the house. Sawa sawa. The ceiling zinawekwa after plastering. Hizo mbao usiweke before nini, fundi akikwambia na kudanganya na utaenda hasara. Na mimi nakwambia utalia. Sawa sawa. After blundering, you are supposed to do gypsum. Unaweka gypsum yako kama ni gypsum iko. However, you also have an option of doing skimming. Bora tu nini blundering imeisha, unaweza fanya skimming kwanza, alafu ndio ufanye gypsum. Sawa sawa. Whoever you choose to do those jobs, lazima kuwe anaelewa zinafanyika aje. Please don't do kazi tu kwa sababu uko na pesa na unataka ifanyike. And also another thing, don't look at your money na uvalue pesa kuliko ile kazi yenye unataka. Sometimes we always say that it's better ikuwe expensive kidogo. And this is my brothers who have ever gone to Serena Hotel. Utapata ile kikombe ya chai mtu anauziwa kwa kibanda 10 bob or 20 bob. Huko Serena nasikiaga unaweza sikia hiyo kikombe cha chai ni 1000. But now you find kuna mtu yeye kila jioni he will drive to Serena Hotel and call that tea. Sawa sawa, na akunywe. Huyu ni mtu anaangalia quality. Sawa sawa. So sometimes in construction, by the way, if you decide you want to take shortcut or you want a cheaper option, sometimes it may let you down. Go for cheaper option, but with someone who you understand their work. Kazi yao iko namna gani? Sawa sawa. Hiyo number one, hiyo ni vitu zenye mnafaa muweke in. So blundering, skimming or gypsum. Sawa sawa. After that, Tiling. Hii tiling weka kama umeshafanya skimming. Very advisable. Na hii skimming si ati umeweka final. For example, for our case here, we did skimming, then came we did ceiling. Ceiling ndio hii. Na hii ceiling ikiwekwa, lazima vitu zote za ujenzi ziwekwe akilini. Pia usiweke tu gypsum kwa sababu uko na pesa ya kuweka. You need to put in mind vitu zote. Naelewa kuna mafundi hii soko, lakini wasikulet down. Like for our case here, you can see we have a bulkhead here, but we have provision. Huyu client akiwa na curtains zinakuwa fitted juu, zinakuwa pande ya juu. So mtu hata akiwa hapa unaweza kosa kuona mahali hizo curtains ziko zinafichwa huko juu. So hizo provisions lazima ziwekwe, na hiyo ndio inaitwa sasa ujuzi. Sawa sawa. So after you have done your ceiling, weka tiles. Ukitangulia tiles uweke ceiling, watakuchafulia mangazi wakigonga wakifanya ceiling huko juu. So it's advisable weka tiles. Sawa sawa. So blundering, gypsum, skimming, tiles. That's exactly what our client has done here. But yes, sasa tulifanya skimming ndio tukaweka gypsum. Sawa sawa. Now look, after tiling kuna hizi chances. Si ati kuna hizi chances, this is what will happen. Skimming yetu si ilikuwa purely white, lakini kuna spots, unaweza spot sasa kwa ukuta iko na some spots, ukiangalia hapa chini iko na some spots. Unaona ndio hiyo iko hapo, ziko hapo, ziko pale, ziko pale, ziko pale. Now, if you are working with me, that is why you will realize that even our client in this case will tell you, yeye venye alikuja akapata Isaac aliniitisha skim coat na amebakisha hizi. She was like, "Isaac, hii hasara yote sasa unaletea nani?" And you know our ladies from this side, from the side of lake, ana naongea Kiswahili inaelekea Kizungu na inaelekea hiyo accent inakuanga tamu nikiwa nayo. So she was like, "Isaac, sasa hii nini mbona unaletea mimi hasara? Hii mimi hii ni..." Namwambia, "Hapana mama, relax. Because once we have done tiling, we will need them." Na sasa hizo ndio zitakuja, watapiga hapa skim coat, one coat, ifunike hizi nini zote, alafu wafanye wakuje sasa waanze kupaka rangi, oh, wafanye touch ups. Na hiyo sasa ni kazi ya ule mimi huita mzee. He is my uncle, by the way. I need to be specific so that nikimleta site usiseme Isaac ako na nepotism, anafanya kazi mzuri. Na ndio sababu kazi kama ya Limuru imesimama kwa sababu venye alikuwa aenda malize akapata msiba. Singechukua mtu yeyote kumpeleka aende afanye hiyo kazi. Sawa sawa. Then after now you have done your tiling, kuna hii option sasa tunakuja, we come in for finishing. Now before finishing, another thing, we need to install these doors. This is another cost that, oh sorry, niliruka step moja. During skimming, hizi madirisha zinafaa zipakwe rangi, zikuwe kwa good position. Unaona kama hizi sahi, they are in good position ya kuja kuweka kioo. Sasa watu wa kioo wanafaa wakuje waeke. Watu wa kioo wakieka tena, sasa ndio zipakwe last coat. Sawa sawa. Watu wananipigia simu jameni, we, but I will call them back. So the next step for our client, tutakuwa tunamwekea kioo hapa. Hizo vioo zikishawekwa, tunakuja sasa tunafanya nini? Fitting ya milango za ndani. Very essential. Hizi sasa unaona kama hapa kuna frame, hapa kuna frame. Now these ones, they always have a process. Number one, we have arc strips zenye tutaweka huku, zinafunika hapa hivi, zinafunika hapa, and then on this side tunaweka corners, ile inakuwa imejikunja, ile ni kama ka corners tu, eh? Zinawekwa around the door to bring uniformity.
Sawa sawa. Ikishawekwa milango inakuwa fitted na locks na kila kitu zinakuwa fitted. Sasa zikishakuwa fitted, mzee anachukua, ana take over, kwa sababu this team, hasa skimming team, ni ya mzee. Lakini sasa yeye hata unaweza mkosa during this process of skimming and everything, because we have an expert. Ule mzee tena, mzee kijana sasa, yeye naye ni mzee kijana, nikikuletea atakuja amepiga suti yake tamu, lakini ukimkuta kama anafanya kazi unapata sasa hii kumbe alikuwa wewe. Sawa sawa. So tunakuja, mzee anakuja na timu yake sasa, na hiyo ni yake. Sasa hii nayo ni yeye huwa anafanya. Hizo milango venye zimekuwa fitted vizuri, sasa anaanza anaweka mtu apige sandpaper hiyo frame yote, unaona iko na simiti kidogo, iko na nini, na ile leba tumekuambia tunakuanga tumeconsider hizo vitu zote. So wewe usikuwe na wasiwasi ati sasa tena mimi nalipa. Hapana. Ile leba tumekuambia ya rangi, hizo vitu ziko ndani. Mtu anapiga sandpaper vizuri, hizi masimiti zinatolewa zote vizuri. Mzee akikuja sasa anaweka stain. Mwenyewe anajua zile layers ataweka. Wewe huyo ni ndugu yangu, please nikupigie simu, niko nafanya video. Huyo ndugu yangu anapiga simu kama kuna mtu anamnyonga mahali. So I will call him back. So mzee sasa akikuja, hawa mafundi wengine wakuja wapake rangi, yeye atakuwa tu ana concentrate na hii stain, atengeneze hiyo stains, aangalie hii ukuta kama kuna mahali skimming haikushika vizuri, arudie apige touch ups, we call it touch ups. Sawa sawa. Alafu sasa coat, first coat ipigwe ya rangi. Sawa sawa, that is first coat ya rangi ipigwe the entire house, and then second coat, alafu sasa aende na last coat, and your house will be ready, na utakuwa umemaliza process ya finishing. Sawa sawa. Hiyo ni process ya finishing inaisha kama tiles zimewekwa, nini zimewekwa. Now someone will ask me that you have not talked about fitting. Truth be told, fitting is also very expensive in construction. Ukiangalia fitting inakuanga expensive kidogo compared with any other thing in construction. Sawa sawa. Lakini kama uko na uwezo, hii nyumba sasa mahali imefika saa hii, sasa mambo ya fitting inaweza anza kuingia, lakini inaingia in concurrent na watu wa skimming, juu watu wa skimming wanafaa kuja wapake vizuri, alafu sasa hizo cabinets ndio ziekwe. So hiyo fitting process can come after umeshaingia kwa nyumba, kulingana tu na nguvu ya mfuko yako. Hiyo ndio huwa ina determine nyumba yako itakaa namna gani. Sawa sawa. Points to take from this video. Finishing is one process that is always critical. Ni critical, and I will say in construction kila step ni critical. Ni kuomba tu watu wapate kujua you must always be ready to use an extra coin just to get the best. And sometimes I always say this, unaendanga mahali unapata mtu amefanyiwa kazi, unapata hii kazi sasa kweli, ukiangalia gypsum unashindwa sasa hii, kwani huyu mtu hakukuwa na uelewi wa hii venye inafaa ifanywe, hii venye inafaa ifanywe. Na unapata it is so because the client maybe alifeel alikuwa mgumu kidogo in terms of supporting in terms of payment. Kuna uwezekano na zimetokea mingi. Unaenda unapata nyumba ya client imefanywa na imefanywa vibaya. Ukiuliza kwa nini, fundi ndiye analaumiwa. Lakini kuna wakati mwingine pia client anafaa alaumiwe kwa sababu tuseme umekuja, you have come, tumekaa na wewe kwa meza, nikakupatia my nini, you have seen my work, kwa sababu watu wengi wanaita Isaac, by the way, wanakuanga wameona kazi yangu venye nafanya kazi ya Umeona madirisha tumefanya, sasa skimming gypsum ndio hii tumefanya, tiling tumefanya. But when you come, you know I have these people on board. I always ask them, for example, ukitaka gypsum, mimi nauliza ule jamaa wangu, hii gypsum tutaweka na pesa ngapi? Ananipatia quotation, bora utupatie ile gypsum yenye wewe unataka. Anapeana quotation na leba yake. Sasa what happens ni utapata mtu anataka gypsum ikuwe mzuri, but ukimpatia quotation yeye anaangalia, hata mtu angalie material cost, anaenda kuangalia labor, ama angalia material cost na apate labor inataka kutoshana na material cost, anza kujiuliza, Isaac, sasa material cost inatoshana aje na labor? Anasahau hizi vitu. For example, kama unaweka gypsum kwa nyumba, unajua iko na kazi mingi sana. For example, kuna boards, hizi boards zinawekwa, zikishaekwa nini, hizo vitu zote zifanywe wiring. Inafaa mtu wa gypsum anafaa afanye wiring, asipofanya wewe unachezwa juu lazima indicate, juu hakuna mtu atakuja. For example, unaona hii gypsum amepeana hiyo provision, hata ikiwa vizuri fitting ya hizo mataa yeye ndiye anafaa kuja aweke. Sasa hizi vitu zote haya tu niwaonyeshe na huku, niwaonyeshe na huku. Unaona hizi hii iko na hizi mataa hapa. Hata huyu client wetu, mimi ni najua leo naye nimemwingilia kidogo, but atakwambia time alikuwa anatamani hizi taa zikuwe around the house hata huko. Lakini ukienda kuuliza bei ya hizi taa unatoka mbio, kwa sababu mambo ya stima tu na nini, ukitaka nyumba yako iwake kuwaka, enda uliza watu wa Mathri, zile zinaitwa Moody, sijui Kenya One, wanatumia pesa sana ndio hizo vitu uone zinawaka hivyo. So hiyo inakuanga expensive kidogo. So what I was saying is the mistake that some of us do is that when it comes to finishing, you always want to make it cheaper. So mnaangalia labor wise badala ya quality wise. So if you value quality, kwa finishing inafaa uangalie quality than any other thing. Alafu pia you have to understand kitu kimoja. And most clients, this is always a fail when it comes to them. If you are going to buy, for example, you are doing wiring, unaenda kununua cable, unapata East African Cable 1.5 wanauza 3000, na kuna waya tu hata jina sijui inakaa namna gani inauzwa 1000. You want to carry that blame and blame your fundi. Kwa nini ya huyu iko cheap na yako iko expensive? Mimi huwa naambia client, material ni wewe unaenda kununua. I can only advise you on the type of, kama cables. Unaenda kununua cable aina gani? Unaona kama hizi zenye tulifanya hapa. Mimi huyu client sikujua hata vitu amenunua, lakini nilimpatia hiyo quotation. But namuona, namwambia ukienda huko upate inauzwa 1000 na ingine, na uende uulize East African Cable ama SL ama hii ingine inaitwa aje, Tronic, upate ziko bei ya juu. Lazima ujiulize swali, kwa nini Coast Cable, East African Cable na SL bei yake iko juu na hizi zingine ziko chini? Kama hauna jibu, come and watch Isaac's Insights and I will tell you without fear. Nitakwambia the reason why hizo nini sasa zinakuwa cheaper hivyo. The reason ni wewe ukishafanya wiring yako kila wakati sijui socket fulani ilichomeka, hata hiyo socket haifanyi, hata hiyo socket haifanyi, na wewe ulienda kununua socket za 150 na socket inauzwa 250 or 350. So you feared to spend an extra coin na upate kitu long lasting. Uliamua wewe uende uchukue cable ya thao ama 800, at roll moja ni 800, ukuje uweke kwa nyumba yako. So kila saa balbu zimeungua, mara mfundi wa stima akuja niangalie. Nilienda hata kwingine naambiwa ati hiyo shower haifanyi. Haifanyi kwa nini? Ati ukiwasha sijui ni kama moto haiendi. Wewe ulitumia cables gani? You wanted to save, and those are consequences of saving. So in finishing, my advice is Material wise, accept to spend extra coin. Unaona zile tiles zimetumika hapa. Ukiangalia hizi tiles si kidogo. Acha niwapatie tour ya mwisho nikiendana. Look at that house. Naona hizo tiles, si ndio? Mnafikiria ni za pesa ya kawaida? Angalia hizo tiles. Mnafikiria ni za pesa ya kawaida? And then uende uchukue tu mtu tu mahali akuja kuwekee tiles, mara maji ukimwaga inaenda huku, ingine inaenda huku, just because you fear using kupata mtu anakufanyia tiles vizuri. Sometimes tukue pia tunakuwa tayari kujilaumu kwa decisions tuna make. Look at these tiles. Wewe uende uokote tu mtu yeyote Kenya hii, Hakuja kufanyia tiles. Umenunua tiles zako mzuri, pesa mingi, lakini unasema labor. Ninajua mtu anafanya na 30K hiyo nyumba yote, na umeambiwa 50 mahali, unaona acha niende na huyu wa 30. Baadaye tiles zinawekwa, mtu akitembea hivi ni ngongongongo, kawe kawe kawe, na ulitumia pesa mingi. Let's avoid that, good people. Sometimes it's better you spend an extra coin on finishing, but do it right. Spend extra coin when it comes to buying material. Spend extra coin when it comes to payment of your laborers. Huwa tunasema, like for me, I always tell people, and I told even our client here, that these people coming here, for them to be responsible, use me as, you know, I have a company, it's registered. So tumia kampuni yangu, let me bring them. Lakini ukitumia shortcut, itaku ni kidogo. Hao watu unaona wanaweka tiles vizuri. Wewe ukiniomba namba yao nikupatie, next week utanipigia simu, Isaac, hata hawa watu ulinipatia, sijui tiles wanafanya aje. Lakini wakiwa wanajua wanafanya na Isaac, wanajua number one atakuja na video. The whole world will be seeing, over 35,000 people will be seeing what is happening. So they will ensure quality, and then they will also ensure that pesa yako yenye umespend kununua tiles haiharibiwi hivi hivi. Kufikia hapo, good people, I say thank you so much. God bless you. This is our beautiful house in Seme. Mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Asanteni sana. God bless you.